Mpira.
Kwa nini mnachukua wachezaji sana wa Simba?
Wa Simba?
Twende watu.
Kwani labda nikuulize swali moja ndugu mtangazaji. Unachukua Simba tu?
Lakini wengi wa Simba, Simba akishawaacha nyinyi mnabeba.
Ni mpira ndivyo uko hivyo. Mpira ndivyo uko hivyo. Duniani kote kuchukulia na wachezaji. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida sana. Labda Wanacheka.
Sasa wenzenu wanacheka.
Sasa kama tunacheka, sawa.
Bwana mwananchi, mambo? Vizuri. Oh, kama umevaa kinyonge sana. Uko sawa lakini? Vizuri kabisa. Mnawabeba tu wachezaji wa Simba sasa.
Nini?
Mnawabeba wachezaji wa Simba.
Hatujawahi kumbeba mchezaji wa
Wanasema mmekuwa zoazoa.
Mmekuwa zoazoa.
Hatuwezi kwa Simba ni zoazoa. Kwa wanao vibofu.
Ah, wao kishaacha nyinyi mnabeba.
Si unasema mwenyewe, sema Simba ni wachezaji wetu ni zoazoa.
Okra, Chama wote.
Baleke.
Baleke.
Wametoka Simba.
Isra.
Wametoka Simba wale.
Kweli kabisa. Wewe ni mwandishi.
Mwandishi.
Halali.
Wametoka wapi?
Kabisa. Mimi sijawahi
Wamepita Simba, wamepita Simba. Chama katoka Simba.
Ni wa kwao. Mimi nauliza aliyepita kwao.
Umefurahi lakini? Umefurahi?
Niko njema.
Uko vizuri kabisa. Robo finali ipo.
Ah, kama kawaida.
Kama kawaida.
Sisi hatunaga shaka.
Kinyonge.
Wao ndo wana pressure. Sio sisi.
Wana pressure na point 3 lakini.
Wao.
Wana point 3 lakini.
Sasa
Mechi mbili wameshinda moja, nyewe mechi mbili sifuri.
Wana pressure sasa.
Mmefungwa mbili.
Sisi tumefungwa mbili.
Mmefungwa.
Hatuna pressure.
Lakini mmefungwa.
Tuna amani.
Mna amani.
Sisi tuna amani.
Kabisa. Sio mkamtimua na Ramo Michel.
Sio kazi ya makocha.
Makenya mkawinyi.
Wewe si mwandishi.
Wanasema afiki Krismasi.
Na kocha alianzisha timu.
Krismasi anasema afiki.
Nasema hivi, wewe si ni mwandishi wa habari. Nitajie timu yote ambayo ina kocha alianzisha timu.
Kwamba Krismasi afiki.
Si safari yake.
Kama akitoka fresh.
Sawa.
Sawa bwana.
Si ndo kazi ya kocha?
Mtashinda kwa TP Mazembe.
Ah, yani si ndo.
Wanawatafuna.
Yani sisi tunasema hivi, starting point yetu ni kule kule kuanzia Kongo tunarudi hapa. Kama ilivyokuwa ligi.
Nasikia anataka kufikia kwenu.
Nani?
Mazembe.
Anakufikia kwetu. Akuba shakufa.
Wananchi bana. Niaisha sana wewe.
Huyu yuko sahihi.
Huyu niaisha sana bana.
Sikiliza nikwambie. Huyu yuko sahihi, alichokiongea ni sahihi kabisa. Kwamba Mazembe anasema anakuja kufukia kwetu. Huo sio mpira sasa. Kwenye mpira unaweza kaongea hivyo. Yaani kama mchezaji mpira huwezi kuongea kwamba Mazembe anakuja kufukia kwetu.
Nasema wanataka walipe kisasi kizito.
Kisasi kizito kwa Kwetu sisi?
Kwenu nyie.
Kwani Mazembe si mgeni kwetu? Sio mgeni kwetu sisi.
Nasema mlijiokotea kipindi kile, kwa hiyo sasa hivi wanataka wawaonyeshe.
Sasa hivi?
Wawalipe kisasi.
Basi tusiongee mengi sana. Mwambie ndugu mwandishi. Ila Jumamosi tutajua
Bana, mimi nilikuwa napitia zile comment za Israel baada ya kutangazwa. Yaani wananchi wenyewe kama mmeponda kimya kimya. Wanaponda.
Wanapondaje wananchi?
Yaani kama hamjafurahishwa vile na Israel.
Simba ndo mnyama hakuna.
Njoo bana, njoo bana.
Hakuna cha Simba.
Umesikia nikwambie?
Njoo bana, njoo.
Huyo
Mbona Simba anakimbia kimbia?
Simba anakimbia, si ndio hawajiamini?
Hawajiamini.
Hawajiamini babu.
Wanazungumza mashaka mashaka vile.
Mashaka mashaka. Yaani
Lakini bana, mnyama unaonaje kimataifa? Babe sana.
Mnyama kimataifa.
Ana hatari. Tukubaliane.
Tukubaliane kwamba ni hatari?
Kwenye football.
Kwa kipindi hichi. Kwa kipindi hichi.
Kifootball. Kimpira.
Ah, uongo.
Kipindi chote, kipindi chote.
Kipindi chote.
Uongo. Kipindi hicho amefeli.
Eh?
Atoboi.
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 Lakini wenzenu si mechi ngapi hizo tayari wana pointi zenu tatu.
Angalia kundi lao likoje? Na kundi letu si likoje?
Kwa wamepata vibonde.
Hello.
Sio kupata vibonde. Angalia kundi lao lilipo na sisi lilipo.
Subiri nakucheki boss.
Sisi tunaenda robo kama tumesimama. Yeah. Robo sisi tunayo. Lakini wale robo hawatoboi ndugu yangu, hawatoboi.
Ah, bwana.
Nisikilize nachokwambia.
Bwana.
Kwenda kwambia robo hawatoboi.
Robo hatoboi.
Hawatoboi.
Kabisa.
Naongea mimi mwananchi, robo hawatoboi.
Bwana. Pointi 3.
Tatu sio tatizo.
Kwa sababu wao wamecheza mkapa, wanazichezea vizuri.
Wanacheza vizuri. Wanacheza vizuri au wanafanya Wanashinda.
Wanashinda. Nyinyi.
Sisi. Sio tatizo. Sisi tunashinda. Kwani sisi mwaka uliopita tulikuwa kwenye shirikisho au sio? Tulianzaje? Sisi tulianza vibaya. Kwa hiyo tukamaliza vizuri. Mpira Mpaka finali.
Mpira mpaka finali.
Kwa hiyo mpira uko hivyo. Alafu sisi Yanga tuna tatizo. Yaani sisi kusheki kidogo ni kitu cha kawaida kwenye mpira.
Ila yule Dube mfanya Yule Dube miguuni kuna nini?
Nani?
Imekuwa mzito.
Kawaida mpira uko hivyo ndugu yangu.
Mwenyewe nimemtaja Dube mpaka umeshtuka.
Sio nimeshtuka.
Umeshtuka.
Nimefurahi ni mchezaji mwananchi yule.
Mwananchi.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti nimeshtuka.
Mbona hafungi sasa si mlisema
Kufunga.
Silent killer.
Nisikiliza. Kufunga. Kama sasa hivi, yani hata mzunguko wa kwanza sijamaliza kwenye ligi, au sio? Na kwenye kimataifa ndio tuko mechi ya ngapi?
Ya tatu.
Kwenye makundi tuko mechi ya pili.
Ya tatu hiyo.
Ya tatu ndio tunaifuata.
Mmeshafungwa mbili, mmefungwa mbili.
Sio tatizo.
Mmefungwa lakini.
Kawaida.
Mmefungwa.
Nakubali.
Mmefungwa. Sawa.
Nakubali tumefungwa. Lakini ni kawaida. Sasa tunakokwenda sasa hivi, tunakokwenda goma limewaka. Tusonge mbele. Tusonge mbele.
Mnaanza na TP Mazembe, mnaua?
Tunaua, tunakuja tunamalizia nyumbani.
Kwa saizi kila mtu ambaye atakuja ni kufunga.
Atakuja mbele kwetu ni kichapo tu. Ni kichapo tu.
Alafu Simba kama wameshajiamini kama anachukua ubingwa wa ligi.
Wa ligi. Awache kawaida. Kawaida.
Sema anaongea.
Awache waongee. Wao hata wale wasipochukua kombe huwa wanaongea. Kwa hiyo hata Yani
Kombe la ligi. Hii imekuwa bado bwana. Miaka mingapi? Minne? Mara mitatu.
wapi? Miaka gani? Hizo zilipendwa nani ya ni wananchi?
Simechukua ubingwa mara tatu. Mwananchi.
Mwananchi mara tatu. Na hata huyu mwaka huu tunao. Yaani mwaka huu kombe la kwetu.
Si unajua kama mna gap la point moja na ya kuzungumza.
Pointi moja ndugu yangu moja. Moja ya kuzungumza ndugu yangu. Moja. Ah, wewe.
Atateleza tu na mtakutana naye.
Sio atateleza.
Na hamna nyinyi.
Yule sawa yule. Yule kuna mechi zake atapoteza zaidi ya 2 au 3 katika ligi.
Tupe kodi sasa hivi. Hatujui kabisa.
Talifuata siku nyingine.
Uko hapa hapa.
Niko hapa hapa talifuata siku nyingine.
Usikimbie sasa.
Wanasema kuna jambo ndani ya Yanga sasa hivi.
Jambo lipi sasa wewe unasema?
Sijui mashabiki wenye timu yenu muongee vizuri.
Tuna jambo?
Kwamba linawavuruga.
Navuruga.
Hapana.
Kurujuani inafanya kazi.
Hapana.
Kurujuana anafanya kazi. Hivi mzee Magoma si unamjua?
Mzee Magoma namfahamu vizuri. Unaona sasa?
Kumbe ni Simba eti.
Unasikia? Huyo kurujuani sijui nani huyo tunamjua vizuri mzee Magoma. Sawa?
Mieisho.
Mbwembwe tu.
Mbwembwe tu.
Mbwembwe tu.
Alisema lakini unaona anatokea.
Mpira uchezi na tunguli, mpira uchezi uwanjani.
Uwanjani.
Ingekuwa mpira uchezi na tunguli sawa? Mimi nafikiri Nigeria wangechukua kombe la dunia. Unaelewa vizuri? Yaani kama ndio mpira unachezwa na tunguli, basi Nigeria angechukua kombe la dunia. Lakini kiukweli huyo mzee sijui mzee nani sijui nani sijui mzee Magoma mwache aongee tu.
Magoma. Bana sawa tunamalizia. Hivi Ramovic, German Machine na Pablo mzee wa Masuti. Unaonaje? Ungekuwa ni wewe upo katikati ndio mwamuzi, unampa credit nani?
Kwa sasa hivi huwezi kumzungumzia Ramovic, huwezi kumzungumzia.
Ramovic. Tumwache kwanza.
Tumwache kwanza kwa sababu muda ni mchache.
Tumwache.
Ngoja kwanza tumpe mechi hata za ligi kama 5 6, alafu tangia afike
Hivi amepigwa ngapi tangia afike? Ameshinda moja tu ya Namungo. Wewe mwenyewe umesahau.
Kashinda moja na Mungu.
bwana, mambo mengi kidogo.
Kapigwa zote.
Tuache bwana, tuachane naye amefunga ngapi? Tuachane naye. Tuachane naye. Ameshinda moja tu.
Ameshinda moja, sawa? Sawa sawa, bado ni mgeni.
Sawa.
Kwa hiyo tumwache kwanza.
Bado ni mgeni.
Tumpe mechi hata 5 6 alafu tuangalie atakuwaje.
Kutoka huku mmerudi tena huku.
Sasa hivi ndio utalinganisha na huyu kocha wa Simba.
Tulikuwa tumesema kaifi.
Lakini nakubali.
Narudi kule kule.
Nani?
Kwa Simba, kocha Simba.
Mavala anamuimbisha.
Kocha Simba. Ni kocha kama kocha wengine tu.
Wa kawaida.
Ni kocha kama kocha wengine. Bado sijamuona, sijaona makali yake.
Bwana
Kushinda kigoli kimoja kimoja hapo goli moja kupewa kila siku vya penalty.
wanapewa.
Ah, wewe uone mpira yenyewe ndugu yangu, angalie mipira.
Le
Butua butua tu.
Yaani la Shabalala la
goli la Shabalala umeliona? Eh.
Ile la nani?
kimataifa. Goli kama magoli mengine kawaida.
Bwana.
Ya ni goli. Si nimeingia kwenye ni goli kama goli mengine
Zito, zito.
Sema goli zuri.
tu.
Uliangalia ule mpira?
Mimi ule mpira, mimi siwezi kwanza kifupi, sipotezi muda wangu kumwangalia Simba. Yaani hicho. Kama ni mwananchi ambao hampendi Simba ndio mimi.
Goli umeliona wapi?
Goli mimi nimeliona kwenye simu. Yaani nikagoogle nikaliangalia goli.
Kwa umeangalia Simba.
Kwa uligoogle ukaiangalia Simba.
Ukasearch Simba.
Mimi kukaa sasa hivi kuangalia mechi yao mwanzo mwisho, muda huo sina.
Unaangalia tu magoli.
Ila ukasearch Simba.
Magoli tu yanapoingia, jinsi wanavyo hivyo tu.
Bwana sawa. Watakie kila heri mnyama, tuanze na mnyama ambaye atakuwepo kwa Mkapa, lakini na nyie pia mtakuwepo Lubumbashi.
Sawa sawa sawa. Kwa sababu ni Mtanzania, sawa, nawatakia heri. Wafanye vizuri. Sisi tufanye vizuri.